Miongoni mwa trending story sasa hivi huko mitandaoni hasa Instagram ni kuhusiana na mapenzi mazito ya Wema pamoja na Whozu. Wengi wameweza kudai kwamba Wema na Whozu mahusiano yao yamekuwa ni mazito sana mpaka kutarajia kusemwa neno la mtoto ndani yao. Sasa unajua ni nini ambacho kimeendelea kuzungumzwa? Kabla sija kuletea na kukuchambulia exclusive news kwa siku ya leo, mimi nakukumbusha kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu ya story za udaku pamoja na udambu udambu kila siku, nikukumbushe tu story hizo utazipata hapa hapa. Cha kufanya wewe ni kuweza kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, yani kugusa alama mbili za kengele utakazoziona hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari zozote zinazoendelea kutrend kila siku. Nikikuletea na kukuwekea sawa, lakini pia kukusomea zaidi yale ambayo mitandaoni yamekuwa yakitrendi kuhusiana na Wema na Whozu kuweza kutarajia kupata mtoto, yamekuwa ni kwa discussion kubwa sana. Kila mmoja amekuwa akilitarajia hili kuliona kwa muda mrefu sana, lakini wengine wamekuwa wakitamani sana kuona mapenzi ya Wema pamoja na Whozu yanazidi kusonga mbele. Ikumbukwe Wema Sepetu ni mkongwe kwenye tasnia hii ya uigizaji, lakini pia sio mgeni wa ustaa. Alishadate na mastaa wengi akiwemo nguli wa muziki kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz, pamoja na baadhi ya mastaa wengine wengi ambao Wema alishawahi kudate nao, lakini mwisho wa siku wakaachana. Lakini penzi lao yeye na Whozu limeonekana kuwa ni penzi mojawapo tamu na kubwa sana mpaka kufikia kuitana Chimama na Chibaba, trending name ambayo ilikuwa ikizungumzwa kila mmoja mtaani aliweza kupita na msemo huu wa Chibaba na Chimama mpaka leo. Lakini sasa hivi tunaona wana jina lao jipya Shunu. Tunaona Whozu baada ya kuona majina mengi sana ameweza kuyatoa kwa mpenzi wake na watu wanayachukua na kuyaiba kuyatumia, yeye akaamua sasa na hili ni BN akamuita Shunu wake, na tumeona mapenzi yao mazito Instagram huko kila siku wakizidi kuenjoy na kupendana. Basi tutarajie huenda Wema pamoja na Whozu wakapata kweli mtoto, kwa sababu stori hizi za watu mitandaoni kumzungumzia Wema na Whozu kupata mtoto zimekuwa ni nyingi sana zikitrendi sana. Hatujajua undani na ukweli wa mambo uko wapi. Tusubiri wenyewe pale ambapo watakapotuletea taarifa hizi. Hasa tumezoea mastaa huaga wakiwa na mambo yao wataitisha press conference, lakini pia wengine watapost kupitia peji zao za Instagram, hasa pale ambapo wanapokuwa na mambo yao makubwa makubwa wakitaka kutoa taarifa kuwaelekeza na kuwaambia mashabiki zao wajiandae katika yale ambayo wanakuwa wanayafanya kila siku. Sasa hapa mimi niweze kuweka sawa hili kwa sababu Wema mara nyingi amekuwa akizungumza kuhusiana na mahusiano yake na Whozu, ijapokuwa tuliona mara moja hivyo waliweza kupishana, lakini baadaye wakaendelea na mapenzi yao. Wengi hawakutarajia kama Wema na Whozu huenda wangerudiana, lakini kutokana na nguvu kubwa ambayo wameiweka kwenye mahusiano yao na jinsi ambavyo wanaishi, tunaona jinsi ambavyo hata Wema amekuwa akimsupport sana Whozu katika kazi zake, hasa kazi zake za kimziki. Akishatoa tu wimbo mpya huaga anajitahidi kumtengenezea namna gani ambayo nyimbo itazidi kutrend na kwenda viral, na huaga tunaona vi short video clips ambazo anavi act na kuvicheza huko TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Yote haya ni kuonyesha kwamba ana upendo mkubwa sana kwa mpenzi wake, kwa sababu ukisema umlipe Bi Wema kukufanyia tangazo moja ni gharama kubwa namaanisha. Sasa kwa kuwa mapenzi yake ni mazito kwa kijana mtoto Dingo Whozu au sio, Wendi Mbinguni, Mr. Wendi Mbinguni huyu anaendelea kuupiga mwingi kwa namna yake, na mimi niseme ni bahati na nafasi yake pekee aendelee kuitumia kuendelea kuishi vizuri na Bi Wema Sepetu. Watafika sehemu